Kama wamachinga tunaendelea kumshukuru na kumpongeza kwa sababu kwanza amesaidia kuja kutupanga vizuri. Eneo hili lililosimama, ukiangalia kulia kwangu hapo wananchi wanapita vizuri, ukiangalia kushoto kwangu hapo wananchi wanapita vizuri. Ni maeneo ambayo kabla ya kuja na mpango huu wa kutupanga vizuri sio wamachinga, maeneo haya ilikuwa hayapitiki. Lakini kwenye suala la ulinzi na usalama kulikuwa na changamoto kubwa Kariakoo hapo ya vibaka, machaka ya kuuza bange, ya kuuza pombe haramu ya gongo, kuuza mihadarati. Lakini leo kupitia mpango huu wa kuja kutupanga, mabanda yale yote ambayo yalikuwa yanafanya shughuli zile haramu na kuweza kusababisha misongamano na kuwa kichaka hata kujificha wahalifu, maeneo hayo leo yote yameondolewa. Lakini kubwa zaidi ameweza kutukutanisha sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais. Tukaweza kukaa naye pale Ikulu siku ya tarehe 25 Januari ya mwaka huu, tukaweza kumueleza changamoto zetu mbalimbali na Mheshimiwa Rais amekubali kutusapoti. Kwa ujumla mimi naweza kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameanza vizuri na tuna matumaini makubwa kwamba huko anakoendelea ataenda kupata mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu amekuwa akifanya uongozi shirikishi. Yote haya leo unayaona jiji letu limekuwa safi, na kampeni yake aliyoizindua ya kusafisha pendezesha Dar es Salaam imekuwa ni kitu kikubwa sana kuboresha usafi katika jiji letu, katika maeneo yetu. Na mimi naamini hata hii Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameizindua inakwenda kupata mafanikio makubwa sana kwenye jiji letu la Dar es Salaam, sababu Dar es Salaam imekuwa safi kama hivyo unavyoweza kuona kupitia mpango wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Ni juhudi nzuri ambazo amezifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, anaendelea vizuri na tunamwombea kila la heri kadri anavyoendelea na uongozi wake, azidi kufanya mambo makubwa zaidi. Wamachinga tunasema asante sana Mheshimiwa Makalla.